Madini ya dhahabu. Ndipo tarehe 20 mwezi Oktoba ndo timu ya hawa bwana ambao leo wanawasilisha walifika hapa wakafanya utafiti. Walichukua takriban karibu mwezi mmoja na nusu kutembelea eneo lote lile la Lukwika. Ni eneo lilikuwa kubwa, ni sehemu ndogo lakini eneo lilikuwa kubwa, na wakaenda wakarudi ofisini kwao wakaandika ripoti, na actually tulikuwa tunaifuatilia sana tupate majibu ya hiyo utafiti tukishirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na DAS. Baadaye ndio wakatuambia kwamba taarifa iko tayari, kwa hiyo wanahitaji kuja kuwasilisha mrejesho wa utafiti huo. Haya marejesho ya utafiti huo ni utamaduni ambao wao taasisi yao wamejiwekea. Wanakwenda sehemu mbalimbali wanafanya utafiti, baadaye wanarudisha majibu katika mkoa husika au wilaya husika pale.
Jina naitwa Abbasi Mruma, ni mjiolojia kutoka Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini. Tulifanya utafiti mwezi Oktoba mwaka jana katika eneo la Lukwika ili kuona uwepo wa madini ya dhahabu na kuangalia ni kitu gani ambacho kina control hayo madini. Katika utafiti ule tulichukua sampuli na kwenda kuzipima na kugundua kwamba kweli eneo lile lina dhahabu na inakuwa controlled na hii shear vein ambayo iko imepita kwenye eneo lile. Lengo la kufanya hivyo ilikuwa ni kujua kama nini ambacho kina control hayo madini, kwa sababu madini tunajua kwamba kuna kitu ambacho kina control hizi structures. Kwa hiyo tulitaka tujue kwamba ni structure gani ambayo ina control yale madini. Baada ya kufanya utafiti tuligundua kwamba madini yale yako controlled na shear ambayo ina quartz vein. Kwa hiyo gold ile imebebwa kwenye ile quartz vein. Walifanya uchimbaji kidogo katika eneo lile, lakini tulichogundua ni kwamba ile njia ambayo walikuwa wanaitumia, ule mwamba ulionekana kama umehama kidogo. Kwa hiyo wakaonekana kama wameenda pembeni ya ule mwamba ambao tuliuona sisi kwamba ndio umekuwa mineralized. Kwa hiyo tunachowashauri ni kwamba wachukue taarifa ile ya utafiti kutoka GST ili waweze kuona kwamba wachimbe kwa kuelekea upande gani, lakini wahakikishe kwamba jambo kubwa la kuhakikisha ni kwamba wawe na leseni. Wapate leseni ili waweze kuchimba kwa uhakika. Kwa hiyo wawe na leseni, wapate taarifa kutoka kwa wataalamu wa GST, alafu wachimbe kwa uhakika.
Kwa jina naitwa Peter Malaki, ni mchimbaji mdogo katika kijiji cha Lukwika wilaya ya Nanyumbu mkoa wa Mtwara. Kwanza tunashukuru kwamba tumepokea ripoti ya GST ambayo walifanya katika kijiji chetu cha Lukwika kuhusiana na utafiti wa madini. Ripoti tumeipokea, tunashukuru kwa jinsi ambavyo serikali imeingia gharama kwa ajili ya kufanyia utafiti, na utafiti unaonyesha kwamba katika kijiji cha Lukwika dhahabu zipo. Lakini changamoto inayokuja kwa wachimbaji wadogo ni kwamba ripoti wanadai kwamba ripoti hiyo iliyokuja ni ya jumla, ila sasa kama mtu utahitaji kufanyiwa kwenye eneo lako inabidi uingie gharama kwa ajili ya kupata ule utafiti. Lakini shida inayokuja ni kwamba gharama zile za utafiti kwa wachimbaji wadogo haziko wazi, alafu inasemekana ni kubwa. Kwa hiyo kila tukijitahidi kwamba tuzijue hatupati majibu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ifanye utaratibu wa kuweka hizi gharama wazi, na vile vile kama ni kubwa basi serikali itusaidie katika utafiti wa mchimbaji mmoja mmoja au kikundi cha wachimbaji wadogo wadogo, ili tuweze kulenga pale ambapo kuna madini husika, kuliko kuchimba kama waganga wa kienyeji, yani tunabashiri.
Sema niita wachimbaji juzi kuongea nao. Ikija mvua mito yote ya Nanyumbu ina dhahabu. Ule mchanga wa mtoni kule tunaita marudio. Nadhani wewe unajua marudio. Ikishakuja mvua kila mto unaozungukwa na nini? Una madini. Maana yake ni nini? Kuna madini mengi yana flow kutoka kwa nini? Kutokana na mvua na kama nini? Kama marudio. Kwa mimi ushauri wangu mkubwa GST, lakini haswa Wizara ya Madini, kwa sababu ndo mama. GST only anapewa budget. Nakupa bilioni 1 ukafanya utafiti. Tanzania ni nini? Tanzania ni kubwa. Wana dhahabu, wana almasi, wana rubi na vitu vingine hawezi kufanya. Lakini Wizara ya Madini lazima tuinvest kwanza ili mradi tufanye nini? Tupate output. Kama hatuja invest, hao wachimbaji wangu hao sijui kama nadhani baada ya miaka mmoja they are not existing. Kwa sababu kuchimba ni gharama, nyinyi mnajua.
Kulitengeza lile shimo, unapanga madude yale mambao sio nini, na tunataka watoke kwenye mbao wanaharibu mazingira, twende kwenye nini, kwenye teknolojia ya chuma. Watapata wapi uwezo kuweka chuma? Lakini hata kuweka vat leaching moja milioni 40 plus ndio unapata vat leaching ya nini? Ya maana. Watapata wapi hela hiyo? Lakini tukianza nao kuinvest kwenye assurance ya dhahabu ipo vizuri, naamini tutakwenda. Lakini niseme RMO, mimi mhubiri sana wa dhahabu kwa sababu nilienda sehemu ambayo ina dhahabu, niliacha dhahabu ni nyingi sana. Na tumefanya vitu vingi sana na dhahabu. Bulyanhulu pekee tunapata 1.5 CSR pekee yake ya maendeleo. Acha service levy, acha washimba, nimegombana nao sana kule mno. Lakini mwisho wa siku tulinufaika kama nini? Kama wilaya. Maana yake ni nini? Dhahabu itakayopatikana hapa tutanufaika sisi, tutaongeza uchumi wetu wa halmashauri, tutaongeza CSR yetu ya jamii, lakini tutaongeza loyalty ya nini? Ya taifa na ile tunalipia, kwa sababu hao wanalipa utafiti. Mkiuza tunalipa 1%. Sasa 1% tunalipa utafiti. Utafiti wa nini tunaolipia? Kwa mimi niombe Wizara ya Madini, kama kweli tunataka tuwe na dhahabu Mtwara, we need to invest money. Alafu tusiweke kwenye mentality tu dhahabu iko wapi? Iko Geita, dhahabu iko Kahama, dhahabu iko pengine huku ipo nyingi, lakini tufanye nini? Hatujui. Kwa sababu ukiangalia nature la eneo hili la Nyumbu, tuna tofauti gani na Geita?
Wilayani Nanyumbu Yaani
Geita kuna milima, milima ile ile. Geita kuna granite, granite ile ile. Hizo gemstone zote nini? Zote zipo.
wilayani Nanyumbu.
Tunakuchokosa sisi maji peke yake. Pengine kwa nini? Kwa nature hatupati mvua na vitu vingine. Kwa mimi naamini kwa macho yangu ambayo sio mtafiti, nilivyoona tu dhahabu ipo. Kwa mimi niombe sana tu invest, tufanye nini? Tuendelee kutafiti kama tulivyotafiti, lakini ile scope ya utafiti tuzidishe, kwa sababu tumeenda tu Lukwika, Masuguru, unakuja huku sui Nanyumbu, tumefanya utafiti ule simple, sio?
Kwa naibu wakati wa wilayani Nanyumbu kurekebisha Enyumbi
Kwa hiyo tukufanya ule heavy utafiti huko kote, tukaambia watu jamani, dhahabu tu haiko, iko na sehemu nyingine.